Mithali ni 23 mstari wake ni wa 23. Ukifika pale nitaweza kusoma. Takatifu anasema hivi: inunue kweli, wala usiuze, naam, hekima na mafundisho na ufahamu. Ni kitabu cha Mithali 23 mstari wake wa 23. Bwana abariki neno lake hadi mtumishi wake atakapoweza kusimama na kuelaborate zaidi. Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante. Nina furaha sana kuwa miongoni mwenu siku ya leo, na kama kuna kanisa ambayo wanasikia nikiwa comfortable ni hapa Ambassador.
Amina.
Maana nikifika hapa nitajua ni nani hayuko, ni nani yako, na inakuwa vizuri sana. Lakini ukienda mahali kama Central unaweza kaa Central miaka 2 na hakuna mtu amejua unakujanga. Fika Sabato umeikosa. Alafu Disemba ikifika mtu anakuuliza kwani bado unakuanga, na umekuwa kila Sabato. Kwa hivyo kanisa ndogo zinakuwa na advantage ya kwamba at least ule ushirika haupotelei katikati ya umati wa watu. Kwa hivyo jina langu naitwa Ruben Murianki na nina salamu mara mbili, actually mara tatu. Jana jioni tulikuwa na mzee Sebastian pale ambapo amelazwa na akaniomba nikija niwape salamu zake. Mmezipokea? Nashukuru, nazidi kuomba mzidi kumuombea. Najua mnajua mipango ambayo katika familia yake, kuna WhatsApp group ambazo ziko. Yote vile ambavyo unaweza kusaidia mtu, msaidie hivyo. Uwezo wako kama ni wa shilingi 5, fanya shilingi 5. Uwezo wako kama ni wa kupiga magoti, kuinua mikono na kuomba, fanya hivyo. Kila mtu avute pale ambapo ana uwezo, naye Mungu ambaye anaweza yote ataweza kutimiza mapenzi yake. Kisha tukawa na mzee Waikwa jana pia, na akaniambia nikija niwasalimie. Mmezipokea? Na naamini salamu za Waikwa zilikuwa za kanisa nzima, kwa maana yeye ndiye mzee ambaye alikuweko wakati huo. Kisha na salamu za familia yangu, mke wangu ambaye yuko pamoja na sisi aliniambia nikifika hapa niwape salamu za familia. Mmezipokea? Nashukuru. So tuingie katika mahubiri yetu ya siku ya leo, na tumeweza kusomewa fungu la kukariri, na najua tunazidi katika kuona yale ambayo Mungu ameweza kutuandalia. Leo ni siku ya elimu ama education katika ulimwengu mzima, katika program ya Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo hata kanisani kwetu tumeacha program kama hii ikiendelea pale. Na wakati mwingine huwa tunataka kujiuliza ama kuulizana elimu ni nini, kabla hatujaanza kujifunza zaidi kuhusu elimu. Elimu huwa ni nini haswa? Na watu wengi wamedefine elimu mambo tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hizi ukitoa simu yako ambayo uko nayo mkononi na iko na bundles, uiulize elimu ni nini, itakwambia mambo ambayo yanakaribia yafuatayo. Wanasema kwamba education is a process of receiving, ama ni ile njia ama ile process ya kuweza kupokea na kupeana maagizo fulani kwa mtu ambaye alikuwa hajui, mpaka itakapofikia mwisho wa process hiyo awe sasa amejua. Mlipokuwa mnaanzana na yeye, labda hakuwa anajua kutafuta area of a triangle, mkaingia darasani kama hajui. Utakapotoka hapo, hata akiona triangle anaweza akajua area hiyo triangle inahesabiwa namna gani. Definition ambayo utakayoweza kuipata pale inasema kwamba it is an enlightening process, ama ni ile njia ya kuweza kumpasha mtu nuru fulani. Alikuwa hajui kitu fulani ama katika giza, tukiongelea kitu fulani, unaenda naye mnaketi, mnaelezana mpaka anazidi kuipata. Na tunaambiwa kwamba education ama elimu iko na mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni ambao unaitwa formal education. Huo ni mfumo ambao uko na curriculum ambayo inasema ukiingia PP1 unafaa ufunze kushika pencil ama kushika zile crayons. Alafu unaweza ukakala kitu ambacho kishape fulani. Alafu ukifika PP2 unaweza kukala within a line, usikale mpaka itoke nje ya picha ambayo umechorewa. Inafunzwa hivyo mpaka unaambiwa ukifika grade 1 unajua kuhesabu hesabu ya multiplication. Ukifika grade 4 unajua division. Imepangwa hivyo. Hiyo ndio formal education. Kuna ingine ambayo inaitwa informal, ambayo haina program, haina syllabus, unasoma ukiendelea na maisha. Ukienda katika mkutano unaona vile ambavyo watu wanavyoongea, unaona wanaongea vizuri, unasoma. Haukuwa umeambiwa usome, ulikuwa umeenda tu katika Ukaona watu vile amevaa, ukaona amevaa vizuri, ukajifunza kuvaa hivyo. Hiyo pia inahesabika kama elimu. Unapokuwa pale nyumbani na mtoto wako, anapozidi kukua, kuna vitu ambavyo unavyozidi kumfundisha. Anapofika miaka kama 3 hivi, 3 kwenda 4, unamfunza labda kunawa uso. Akifika miaka 5 hivi, miaka 6, unamfunza kuoga mwenyewe na kupaka mafuta. By the time unafika miaka 6, anaweza chukua viatu, afunge kamba na avae nguo zake za shule, alafu unampeleka shuleni. Hiyo ni elimu pia ambayo inaendelea namna hiyo. Na tunatarajia kwamba mtoto anapofika umri wa kutransit ama kuweza kuvuka kutoka mtoto mpaka kwenda mtu mzima, kuna mafunzo ambayo huwa anapata. Kama ni kijana apelekwa pale jandoni, anafunzwa maisha ya kuwa mtu mzima. Hiyo pia ni elimu kivyake, na ni elimu ambayo iko na maana yake. Mtu mmoja mkuu ambaye anaitwa John F. Kennedy, wale ambao ni wasomi wa historia wanajua huyu alikuwa ni rais wa Marekani wakati fulani, sikumbuki miaka, sikuwa mzuri kwa historia, lakini alikuwa rais wa Marekani kipindi fulani. Naye akaeleza elimu kwamba madhumuni ya elimu ama the goal of education ilikuwa ni kuweza kukuza ujuzi, vitu ambavyo tunavyovijua tuendelee kuvikuza na kuweza kueneza ukweli. Kwa hivyo elimu haifai kuwa na mchanganyiko, haifai kuwa na uongo ndani yake. Elimu ya kweli inafaa kueneza ukweli wenyewe. Na tukiangalia katika historia tutaweza kupata kwamba elimu hii ambayo tunayosoma, elimu formal education, imeanza hivi karibuni, na si hivi karibuni sana, maana miaka 2000 BC ni kitambo sana, si ndio? Lakini si kumaanisha hapo ndipo elimu yenyewe ilianza, maana hata pale Edeni Adam na Hawa walikuwa wakipokea mafunzo kutoka kwa malaika. Tunasoma katika vitabu vya Roho ya Nabii kwamba wakati shetani alipoasi na kukawa kuna hatari duniani, Adam na Hawa walikuwa wakipokea maonyo na mawaidha. Mpaka education ambayo tunaona ikiwa pale very clear ni wakati Mungu anawapeleka katikati ya shamba, anawafundisha kitu, anawafundisha ya kwamba hii miti ingine inakuanga nzuri ya kufanya nini?
Ya kukula.
Ya kukula. Lakini mti huu ambao mnaona nimewekwa hapa katikati, msifanye nini?
Usikule.
Msile, kwa maana mkikula kutatokea nini?
Baba.
Hakika mtakufa. Akawafundisha, hawakuwa wanajua, lakini walipotoka hapo walitoka wakijua mti ikuangi mzuri ya kufanya nini?
Ya kukula.
Ya kukula. Kwa hivyo education ikawa inaendelea, lakini tunaambiwa kwamba katika miaka takriban 6000 BC ama kabla ya kuja kwa Yesu kwa ufupi, shule ya kwanza ndipo inapoonekana katika historia, na ilikuwa hapa Egypt. Shule ambayo iko na walimu, iko na syllabus, iko na curriculum na wana admit kutoka sijui kama ilikuwa form 1 mpaka form 4 ama ni pre-unit mpaka class 8, lakini ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa na curriculum ambayo inafunza. Wakaendelea mpaka Sumeria na masomo yakawa yanaendelea hivyo. Na sasa ili tuweze kuika katika program yetu halisi, tuulizane ama tuwe na hili swali katika akili zetu. Ni elimu gani ambayo ni bora? Ni hii ya kwenda shuleni kutoka grade 1 mpaka unamalizia university ndio bora kuliko hii ya nyumbani, ama ni hii yenye ambayo unayofunzwa maadili ya jamii, jinsi ya kukaa na watu, skills za maisha? Ni gani iko afadhali kuliko nyingine? Tutazidi kujibu swali hilo tunapozidi kuendelea. Katika siku ya leo kuna masomo mengi ambayo yanayoendelea na kuna sources nyingi sana za elimu. Unaweza kukaa na mtoto wako pale nyumbani umfundishe mtoto mzuri, tuseme ameingia adolescent, umfundishe kwamba madawa ya kulevya yana athari hizi, yanaleta shida hii na hii. Unamwonyesha mpaka example ya watu ambao wanalewa pale katika jamii. Umeketi naye tu kwa nyumba ukimfundisha. Hiyo ni source moja ya elimu. Na wazazi hufunza watoto vitu tofauti. Kuna mzazi ambaye atafunza mtoto wake kwamba ukienda pate unaweza ukakunywa tu, si ni kusherehekea, mnasherehekea, na ni mzazi na mtoto wake, na anamfundisha na mtoto anasoma. Hiyo si ni elimu? Na kuna yule Mwadventista ambaye utaka kumwambia kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hakunanga dosages ya dawa za kulevya. Kama umekunywa umekunywa, kama hujakunywa hujakunywa. Hakuna kusema kuna kidogo na nyingi. Unamfunza mtoto, anaelewa kwamba hafai kutumia vitu kama hivyo, na hiyo ni elimu. Wako na simu, wanaingia online, wanaenda TikTok, wanaenda Telegram, wanaenda Facebook, Instagram, kila mahali. Wanaona ulimwengu unasema nini huko, watu wanazungumzia kuhusu ni nini na trend, wanasoma hapo. Wanaona kuna mtu anavaa nguo ambazo hazistiri vizuri, anajifunza kuvaa hivyo. Wanaona kuna watu ambao wanacheza michezo ya karata na betting, wanasoma hiyo. Wanasoma advertisement ya vitu ambavyo hata vingine havifai, wanajifunza. Ama wanaingia katika sehemu nzuri ya mitandao, wanakuta kwamba kuna Christ Ambassadors wako katika TikTok na Facebook, Wanakuta hata kuna akina Pastor Teddy Wilson wameweka mahubiri pale, wanasoma unabii katika online bado, na mtoto anajifunza ama mtu mzima anazidi kujifunza. Kuna masomo ya interaction pale shuleni ama katika kazi. Mnapokaa pale kazini, vile mnavyo interact na watu wengine. Na wakati mwingine watu tunasema kwamba education kama haiwezi ikakubadilisha, haujasoma. Ukipeleka mtu shuleni, tuseme alikuwa mchafu, mtoto wako anajua kujiosha, ama mtu mzima labda alikuwa anakaa tu hivi hivi anachafuka, ana ajali, ako shagala bagala, anantak shati, anafunga vifungo zimeenda kombo, aende atoke university, muende graduation yake pale Nairobi University, mkute ile gauni ya graduation vifungo zimefungwa kama zimepitana, viatu hazijapakwa rangi, haja kombu nywele, kucha ziko ndefu na ziko na uchafu huku ndani. Huyo mtu amesoma ama hajasoma?
Yes.
Kwa nini na chancellor amempea degree, ile karatasi amekabidhiwa na akapigwa picha na amegraduate? Mbona unasema hajasoma na alikuwa University of Nairobi ama university nyingine ile?
Hiyo shule haijambadilisha.
Hiyo elimu yake haikumbadilisha, aliingia akatoka vile alivyokuwa yuko. Kwa hivyo education should be able to change someone. Tunazidi kuona kwamba katika dunia hii elimu hii ambayo tunasema ni formal education imeweza kuingizwa vitu vingine huko ndani, vitu ambavyo sio vya kiungu. Na leo ningependa tunapozungumzia kuhusu elimu hizi mbili, tusiseme elimu ya dunia na elimu ya mbingu. Hiyo dhana huwa sioni ikiingia vizuri. Kama ni ya dunia na haiendani na Mungu, hiyo si ya dunia, hiyo ni ya shetani. Kwa sababu hakuna Mungu dunia na shetani, kuna Mungu na nini? Na shetani. Kwa hivyo elimu hii ambayo tunayoita wakati mwingine kwamba ni mbaya, si elimu ya dunia, ni elimu ya shetani, na kuna elimu ya Mungu. Wanapokuwa kule shuleni wanajifunza mambo mengine sana ambayo kwa kweli ukiyasikiza ni kana kwamba hayaeleweki. Na tutakapokuwa tukijifunza haya mambo wakati wa saa 8 wa Bible study, tutaangalia confusion ambayo katika watoto wetu. Na kuna vitu ambavyo watu wanajifunza shuleni ambavyo kwa kweli si vya kiungu. Na nitatoa example moja na walimu ambao wanafunza jiografia pale shuleni. Na najua mlisoma. Mliambiwa dunia ilitoka wapi na mwalimu wa geography. Kulikaaje mpaka kukawa kuna dunia, kuna mwezi, kuna jua, kuna nyota? Kulifanyika namna gani?
Revolution.
Mwalimu anasema kwamba kulikuwa hakuna kitu, lakini mara moja kukawa na mlipuko mkubwa, sijui nini kililipuka. Kama hakukuwa na kitu, nini kilikuwa kinalipuka? Wanafunzi wanafunzwa kwamba kuna kitu kililipuka, vitu vyote vikakua, dunia ikakua, jua ikakua, nyota zikakua, na mtoto anafunzwa hivyo. Tukikuja tena hivi karibuni tunaulizana uhai ama vitu ambavyo viko hai vilitoka wapi? Mwalimu anasema kulikuwa tu na maji, sijui maji, sijui kulikuwa na umeme na radi zilikuwa zinapiga, kukatokea chemical fulani. Baada ya muda mrefu hizo chemical zikaumba vitu, hivyo vitu vikawa baharini, vikaendelea kukua, vikawa vinabadilika, vikatoka baharini vikaja nchi kavu, vikiwa vinakaa kama lizard. Kama lizard inaitwaje kwa Kiswahili? Ni mjusi ama ni nini? Reptiles, we vitu kama lizard na vitu kama hivyo. Vikaendelea kubadilika, vikakuwa nyani, vikabadilika mpaka vikakuwa mtu. Kwa kweli elimu kama hiyo inaongoza akili ya huyu mtoto wapi? Inamuelekeza katika shetani ambaye anataka kuondoa ile claim ya Mungu kwamba yeye ndiye Mungu kwa maana aliumba. Because hata ungalia katika unabii leo tumekuwa tukisoma lesson nzuri sana na tukajifunza kwamba malaika anasema mcheni Mungu na kumwabudu, alafu anapeana sababu kwa nini tunamcha Mungu na kumwabudu. Alisema ni kwa sababu gani?
Aliumba mbingu na nchi.
Ni kwa sababu aliumba mbingu na nchi. Huyo malaika anasema kama hakuumba mbingu na nchi, wachaneni na yeye, msimwabudu. Na hivyo ndivyo shetani anataka kusema. Kwa maana dunia ilitoka tu, kitu kililipuka, hatujui ni nini, nchi ikakua. Viumbe hai vilitoka baharini, sijui maji yakapigwa na radi, chemicals zikaja zikawa wanyama fulani, wanyama wakawa watu. Kwa hivyo Mungu hayuko hapo. Kwa hivyo hakuna kitu cha kuabudu, maana hakuna kitu kilifanya nini? Hakuna kitu kiliumba. Kwa hivyo kama hakuna muumbaji, basi hakuna kuabudu. Elimu kama hiyo inafunzwa darasani na mwalimu aliyehitimu ako mpaka na PhD anafunza hiyo. Walioleta mambo kama hayo, wao walifunza wakasema ilikuwa ni theory, ni mtu aliketi chini, mtu ambaye kwa kweli hapo amejazwa na Roho Mtakatifu, akafikiria dunia inaweza kuwa ilitoka wapi, akatunga kama hadithi. Hiyo hadithi ndio tunaambiwa hivyo ndivyo kulienda. Na mwenye alileta hiyo hadithi hakusema hivyo, yeye alisema mimi ninafikiria huenda ikawa. Ndio maana inaitwa theory kwa Kiingereza.
Lakini walimu wetu wanaisoma, wanaifunza kama hiyo ndio kweli. Na kama vile tulivyosema kwamba education ina focus katika ukweli, tukasoma Proverbs 23:23 kwamba tununue kweli na tusiuze. Na mimi niulize hivi, nikitoka pale nje saa hii nikate nyasi kifungo kimoja kama mkono wangu hivi, nije nacho hapa ndani nianze kuuza, nani atatoa pesa yake anunue? Ni nani atakayesema niuzie hiyo nyasi umekata, nataka kununua, sijui utapeleka wapi, na sisemi iko na kitu yoyote, ni nyasi tu nimeokota, ninakuja ninauza. Hamtanunua. Kwa sababu gani? Kwa maana haina value. Iko kila mahali, mtu anaweza ipata wakati wenye anataka, kwa hivyo haina maana sana. Lakini nikisema nataka kuuza hii kitabu, ni ya cooperative na iko na cover mzuri na iko na pages nzuri zinaandikika vizuri. Hii kitabu nikianza kuuza, kuna mtu atataka kununua, maana hakipatikani kila mahali na kuna mahali utapeleka. Ukinunua kuna kazi ambayo utakayoifanyia. Elimu hii ambayo tunaambiwa tuinunue katika Mithali haipatikani ovyo ovyo, maana ingekuwa inapatikana kila mahali, hakuna mtu angenunulia mwingine. Kila mtu angekuwa anaenda kwenye iko anaiokota, kwa sababu ipatikani, ndio maana inaambiwa inunuliwe. Na ikishanunuliwa inazidi kusema na usiuze, kwa maana kitu ambacho kimenunuliwa na kiko na value, kila mtu atakuwa anakuja anataka kununua. Ukinunua saizi pikipiki mzuri, zile zinakuwa na miguu mnono hivi, hata ukienda petrol station kwenda kukunywa mafuta, jamaa atakuuliza, na hii unaweza uza kama pesa ngapi? Maana iko na maana na iko na kazi na ni ya value. Kwa hivyo hiyo elimu ambayo unaambiwa inunue na usiuze, wewe hukuipata rahisi. Na hivyo vivyo venye hukuipata rahisi ndivyo watu wengi sana wanaitaka. Na hivyo unaweza ukaiuza wewe ubaki bila kwa urahisi. Elimu hii si elimu hii ya physics na chemistry, ni elimu ya wokovu. Haipatikani mahali popote, na ni kitu ambacho ukikipata watu wengine wanataka hiyo yenye uko nayo wanaitaka, maana itaweza kuwafaidi. Tunazidi kujifunza ya kwamba unapokuwa ukiishi maishani mwako, kuna kitu moja ambayo huwezi avoid kufanya, nayo ni kufundisha. Mimi si mwalimu na huenda hatuna walimu wengi hapa, lakini wewe ambaye si mwalimu huwa unafundisha. Niulize, unafundisha namna gani? Unapokuwa pale kazini, wewe unafanya tu kazi yako. Kuna watu ambao wana interact na wewe, wanaangalia vile ambavyo unavyofanya. Na nitoe mfano kwamba wakati ambapo huyu judge ambaye aliretire alikuwa katika hiyo kiti ya jaji mkuu, alikuwa anaitwa nani? Ni Maraga, si ndio? Ilifika mahali ikawa inaonekana kwamba Wasabato wameshikilia maadili vizuri sana, na ikawa inajulikana kwamba, na alafu Matiang'i naye akafuata hapo akiwa na msimamo wake na taratibu zake. Watu wakawa wanasema Wasabato ni watu ambao wako straightforward. Ukitaka kazi yako iende vizuri, tafuta Msabato umpatie hiyo kazi, ataifanya kwa uaminifu. Yaani watu waaminifu. Sidhani kuna mahali Matiang'i aliita cabinet ministers akaanza kuwafunza lesson ya uaminifu, akiwatolea mafungu na akiwatolea theory za uaminifu. Hakufanya hivyo. Walimwangalia tu vile anavyoamka anakuja ofisini, vile anavyofanya kazi yake, vile anavyozungumza, wakasoma kwamba hawa watu ni waaminifu.
Waaminifu.
Kwa hivyo hakuna mtu hapa ambaye anasema mimi si mwalimu. Hakuna. Unapochukua pikipiki yako ndio unabeba customer, hata usimuongeleshe, atasikia tu vile ambavyo unavyosonga barabarani, vile unavyomzungumzia, mnaporudishana change, mazungumzo ambayo mnayoyafanya, na huyo mtu atasoma. Unapokuwa pale sokoni umetandika viazi zako unauza, hauhitaji kuita watu wa soko uwafundishe. Vile ambavyo unapima viazi zako zinatosha, haukati mkebe huko nyuma. Vile ambavyo unavyoongelesha watu wakija kwako, vile unavyowahandle hata katika muonekano wako, mavazi yako, watu wanasoma. Huenda hawatakuja na kalamu na karatasi kuandika notes, lakini elimu ambayo unayotoa pale ni elimu ambayo hawa watu hawataweza kuisahau. Na mtu mmoja akasema, watoto ambao tunaowalea pale nyumbani wanasoma sana kwa vile ambavyo sisi tulivyo zaidi ya kile ambacho tunachowafundisha. Na mtu mmoja akauliza, akaobserve, akaona kwamba wazazi ambao hukuwa violent, watu ambao wanapenda penda vita sana, hata pale sokoni mmechokozana, amekupiga teke, mmezushiana, amekupiga slap, na nyumbani apigani, watoto wake wanakuanga hivyo hata shuleni. Ni watu ambao watashika wengine, mara amemuuma, mara amemchuna, na hakuwafundisha kwamba mtu akikuchokoza unampiga, hakuwafunza hivyo. Yeye pale nyumbani ni mzee wa kanisa, ni mtu mzuri, anawaelekeza, anawaambia tusipigane, lakini akitoka pale nje anapiga Watu. Watu walijuaje kupigana? Ni kwa sababu wanajua tabia za baba yao. Wanamuona kile ambacho anachokifanya, wao watafanya hivyo. Kile anachosema hakitakuwa cha maana sana. Hebu tusomee Warumi 10 mstari wake ni wa 14. Kuna process ambayo iko pale, kwa maana lengo la Mungu ni watu wake waweze kuamini na wakishaamini waweze kuokolewa. Hiyo ndio lengo ya Mungu duniani. Tukisoma hiyo tutaweza kuona steps ambazo zimeweza kuelekezwa pale ya vile ambavyo watu hawa ambao hawaamini, watu hawa ambao wanaoangamia, kutafanyika namna gani mpaka waokolewe, elimu yao itakuwaje, watafunzwa namna gani ili waweze kumwamini.
Warumi 10.
Warumi ni 10 mstari wake ni wa 14. Romans 10 verse 14. Unapewa mic.
Warumi 10 fungu la 14.
Naam.
Basi wamwiteje yeye asiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Swali lililokuwa limeulizwa ndio jibu hili litolewe liko katika verse 13. Hebu soma hilo swali, ama hii mambo inatokea wapi? Context. Ni kwa nini haya mambo yanasemwa?
Warumi 10 fungu la 13.
Naam.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka.
Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Kwa hivyo shida ilikuwa kwamba watu wanaonekana kama hawataokoka.
Ataokoka.
Lakini sasa solution ikakuwa kila atakayeliita jina la Bwana ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Ndio maana sasa verse 14 ikaandikwa. Sasa watamuitaje wasiyemwamini? Yes, mnataka watu waliite jina la Bwana ili waokoke, lakini hawamwamini. Wataliita aje na hawamwamini? Swali likafuata lingine, watamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa hivyo si shida yao kwamba hawamwamini, shida ni kwamba hawakuwahi fanya nini? Hawakuwahi msikia. Huenda ama inawezekana wakimsikia watafanya nini? Watamwamini. So shida si wao, ni kwamba hawakuwahi kumsikia. Na tena inazidi kusema kwamba watamsikiaje pasipo mhubiri? Pasipo mtu kwenda kuwaambia, watasikiaje? Ili wakisikia waamini, ili wakiamini waliite jina la Bwana, na wakiliita jina la Bwana wafanye nini?
Waokoke.
Waokoke. Asante sana kwa kuwa mnafuata hiyo thought, hiyo line ya mawazo. Kwa hivyo elimu imelengwa watu waweze kuokoka, na ndio maana iko na hizo steps. Ili uokoke lazima uliite jina la Bwana. Ili uliite jina la Bwana lazima umwamini. Ili umwamini lazima umsikie, na ili umsikie lazima kuna mtu ambaye alikuletea habari hizo. Aidha akasimama na mic akakwambia, ama ukamwona vile anavyofanya ukaona anafanya vizuri ukaiga. Kuna njia nyingi sana za kusoma. Na ndio maana tunazidi kuambiwa kwamba kulipatikana hiyo tatizo. Na tusome Hosea 4:6. Hosea 4 mstari wake ni wa 6, ili tuone shida hii yote ilitokea wapi, ili watu wahitajike kuokoka. Shida ilikuwa ni nini? Hosea 4:6
Hosea 4 fungu la 6.
inasema
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Asante. Kwa hivyo shida ilikuwa kwamba watu wa Mungu walikuwa wanaangamia. Na kwa sababu ya kuangamia kwao ni kwa maana hawakuita jina la Bwana, na mnajua vile tulivyoenda mpaka tukaona kwamba hakukuwa na mtu ambaye aliweza kuwapea instructions ama kuwafundisha. Na ndio maana leo tumekuja hapa kusoma kuhusu elimu, ili tujue kwamba tuna jukumu la kuweza kwenda kuwafundisha watu wengine, ili wasije wakaangamia, damu yao ihesabiwe katika mikono yetu. Na tunazidi kuona kwamba katika verse 14 tunaambiwa kwamba hawezi kumuita pasipo kumsikia, hawezi kumsikia pasipo kuambiwa, na mambo kama haya yamezidi kuelezewa. Hebu soma Wagalatia 6:6. Tunazidi kujifunza jinsi ya kufundisha ama jinsi ya kuwa walimu, ili kwamba watu wa Mungu waache kuangamia, waweze kupata kuokoka. Wagalatia ni 6:6.
Wagalatia 6 fungu la 6.
Naam, inasema
Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote.
kuna vile Kiingereza kinavyosema. Hebu nisomee kwa Kiingereza.
Let him that is taught in the word communicate unto him that teacheth in all good things.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba ili ukafundishe itahitajika kwanza uweze kuwa mwanafunzi mahali fulani. Itabidi ujifunze, kwa maana utasoma, utaweza kufundisha nini ambacho wewe mwenyewe haukuweza kukisoma. Na ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, utaweza kumwona Paulo akimwandikia Timotheo akimweleza mambo ambayo aliweza kujifunza kwake. Hebu soma Timotheo wa pili, mstari wake ni wa Timotheo wa pili 2, 2 Timothy chapter 2 verse 1 and 2.
Timotheo wa pili 2 fungu la kwanza na la pili.
Naam. Yes.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Basi wewe mwanangu, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi,
Na mambo uliyoyasikia kutoka kwangu mbele ya mashahidi wengi.
hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Asante. Paulo hakumtuma Timotheo alipokutana, alikaa na yeye kwa muda mrefu, akamfundisha, akamweleza, akamwangalia mpaka akaona sasa Timotheo amefikia wakati ambao anaweza enda kusema mambo ambayo amemfunza kwa watu wengine, na Timotheo akaweza kufanya kazi ile. Soma Mathayo 28 verse 19 to 20. Mathayo 28 verse 19 to 20.
Mathayo 28 fungu la 19 na la 20.
Naam.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Underline mafunzo ambayo katika kitabu cha 28, Matthew chapter 28 verse 20 ambayo inasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kiswahili inasema, Kiingereza inasema all that I have taught you. Kwa hivyo yale ambayo tumeweza kufundishwa ndio tunaweza kwenda kufundisha. Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu ambaye anayejiandaa kwenda kufundisha. Na tumeshatangulia kwa kusema kwamba hakuna vile utakaa useme mimi si mwalimu, kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajifunza kutoka kwangu. Yule ambaye anataka kwenda kufundisha aende asome. Mimi sisomi maana siendi kufundisha. Hakuna mtu hata mmoja. As long as kuna mtu unakutananga naye unamsalimia ama mnafanya biashara, hakuna mtu ambaye si mwalimu. Hata vile ambavyo unavyoongea watu wanajifunza. Kwa hivyo ukitaka wajifunze vizuri, basi rudi ukasome ili ujue utakachokuwa ukiwafunza. Kwa kutaka ama kutotaka, ama kama ufunze ama unafunza, people will always learn from what you are doing. Hebu soma Matthew chapter 13 verse 14.
3 fungu la 14, neno la Bwana lasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
Yes. Yes. Hapa tunamwona Yesu akiongea na wanafunzi wake na anamquote Isaya akisema kwamba kuna watu ambao utakaweza kuwafundisha na wasikie lakini hawataelewa. They will hear but will not understand. Si kwamba Yesu anakusudia watu fulani wasiokoke kimakusudi, ama kuna watu ambao amepangia kuchoma, kwa hivyo anajaribu kuwazuia wasije wakaokoka ili awachome. Hapana. Fungu hilo linamaanisha ya kwamba watu wote amewapangia waweze kusikia ukweli ili waweze kufanya uamuzi ndani ya moyo wao kama wataamini ama hawataamini. Na example nzuri tunaipata katika kitabu cha I think ni Exodus, pale ambapo Musa anaweka joka la shaba juu ya pole, juu ya mti, na anawafundisha kitu pale, anawaambia ukiumwa na nyoka ili usife, tazama nini? Joka ya shaba. Kwa Hivyo elimu iliweza kuwafikia na wakasikia, lakini kwa kweli ni kwamba si wote waliomtazama nyoka yupi? Yule wa shaba. Kwa hivyo hata mafunzo ambayo tunayowafunza, wakati mwingine wahubiri wanakufa moyo. Ukiona umefunza mtu na amekataa kubadilika, unaenda ukiwa unasema mimi si mhubiri mzuri, fulani ndiye mhubiri mzuri, maana anaita wito, watu wanafanya nini? Wanakuja. Kazi ya kuita wito na watu kuitika, hiyo si kazi yako. Huo ni uamuzi wa mtu mwenyewe kwa mazungumzo yake na Roho Mtakatifu. Kazi yako ni kuwafikishia ujumbe huu. Ndio maana Biblia imesema, haijasema. Hebu tuweze kurudia tena. Ni Mathayo, kuna kitu nataka kuonyesha contrast pale. Ni Mathayo 13 mstari wake wa 14. Inasema hivi: na neno la nabii Isaya litatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa. Hata tusipoendelea zaidi ya hapo, Mungu anakusudia kila mtu aweze kusikia. Kwa hivyo kama kuna mtu atakayeamua visivyo, ama mtu ambaye atakayeona asiamini, hata amini kwa maana hakujua. Na ndio maana tuliposoma katika kitabu cha Warumi kilikuwa kinaelezea process ya vile ambavyo watakavyoweza kuokoka. Lazima mtu fulani aende awaambie wasikie. Wasipoambiwa wasikie hawataamini. Basi Yesu kusudi lake ama kusudi la Mungu ni kwamba kila mtu aweze kusikia na atasikia kupitia kwetu. Sisi ndio ambao tumeweza kupewa jukumu la kuhakikisha kwamba watu hawa tunawapelekea ujumbe huu na wanaweza kuusikia. Uamuzi wa kama wataamini ama hawataamini hauko mikononi mwako, hauko mkononi mwangu. Uko mkononi mwa mtu binafsi, kwa maana amesikia, na Roho Mtakatifu atakayeweza kumnenea katika siri aweze kusikia ama aweze kuamini ama asiamini. Lakini mambo ya kupeleka ujumbe ni mandatory. Tumeambiwa katika Mathayo 28:19 kwamba tuende katika ulimwengu gani? Ulimwengu wote, tukiwahubiri. Wanaoamini tunabatiza, tunaendelea na kuwafundisha. Lakini hatujaambiwa kwamba tuhakikishe kwamba watu wameokoka. Hiyo sio kazi yetu. Watu kuokoka ni uamuzi wa mtu na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba jukumu letu kama watu ambao wanaenda huko nje kupeleka ujumbe huu, na tumeshasema kwamba si lazima uhubiri, ujumbe unapeleka, hata kama hujui unapeleka ujumbe, unafanya nini? Huo ndio ukweli wa mambo. Kufundisha unafundishanga, huenda hujui. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia wewe ni mwalimu na hakuna kuresign. Hauwezi sema sitaki, hakuna. As long as unaishi, unaenda kwa duka kununua kitu, huyo mwenye anakuuzia kuna kitu anasoma kwako. Kwa hivyo tujiandae, na obligation ya kwanza ni kuweza kujifunza sisi wenyewe, ili kile unachokipeleka iwe ni elimu ambayo ni elimu iko approved kutoka mbinguni. Tunazidi kusoma katika Proverbs 18 verse 15. Tusomewe hiyo. Hiyo ni Mithali 18 mstari wake wa 15.
Mithali 18 fungu la 15, neno la Bwana lasema, moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa.
Inasema Basi ikiwa wewe uko na busara, usifikirie eti unajua kuna memes ambazo zina trend. Hawa vijana wetu ambao tunaita Gen Z wanakaa creative sana. Wanasema kwamba the fact that mtu amekwambia kitu na ni mzee, usifikirie hiyo ni hekima, maana hata wajinga huwa wanazeeka. Si unasikia wakisema hivyo? Hata mtu mjinga ambaye ni mtoto huwa anazeeka tu akiwa mjinga hivyo.
Mm.
Na kitu cha kujifunza hapo ni kwamba hekima haitakuja tu maana unaendelea na miaka. Busara hautaipata tu maana ulikuwa miaka 5 sasa umefika miaka 15. Ni kitu cha kutafuta. Na unatafuta on purpose. Unasema nataka kujua hii kitu inakuanga namna gani. Kama ni unabii hauelewi, unaamua hautafika miaka 50 uanze kuelewa unabii. Hapana. Hakuna miaka utakayofika ama nywele zikuwe za white kama za mzee Tuku, sasa ndio utaanza kuelewa Daniel alikuwa anazungumzia nini. Hapana. Itabidi utafute ukweli huo, itabidi utafute maarifa hayo. Na tunaambiwa kwamba moyo wa mwenye busara utafuta nini?
Hekima.
Utafuta hekima. Kwa hivyo kama uko na busara, lazima itakubidi utafute, hautaipata tu hivi hivi. Na wakati mwingine tunafunza mambo ya wokovu, inakaa kama wokovu ni kitu rahisi sana, na ndio maana hata tutii bidii. Ukiona vile ambavyo kanisa linalegea hivi, ni kwa maana tulikaa tukaamini kwamba wokovu ni rahisi. Kuokoka ni rahisi kuokoka. Na sisemi ni ngumu kuokoka, lakini nasema hivi, hatutaokoka by chance, tujikuta tu tumeokoka alafu tuanze kushuka tuliokoka aje.
Lazima ufocus na ukuwe na purpose katika maisha yako kwamba mimi nataka kumwishia Yesu ili siku atakaporudi nipate nini? Uzima wa milele. Hautapata uzima wa milele accident tu hivi venye unaendanga unajitega unaanguka unastuka vile umeanguka. Lazima ukae chini na ujiulize, nataka kufanya nini? Nataka kuwa aje? Maisha yako uyapanganishe yaweze kwenda sawia na mpango wa Mungu. Hebu soma 2 Timothy chapter 2 verse 15. Ninasoma mafungu mengi kabla hatujamalizia na ka discussion kidogo.
Second Timothy
Chapter 2,
verse
na mwingine akuwe anaangalia kwa Kiingereza, akuwe anatoa ya Kiingereza, maana najua kuna mahali lugha zinatofautiana kidogo, lakini message ni the same.
Timotheo wa pili 2:15.
2:15 inasema,
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
mtenda kazi asiye na sababu ya kumtahayari,
mtendakazi asiye na sababu ya kumtayari,
ukitumia kwa halali neno la kweli.
ukitumia kwa halali neno la kweli. Kiingereza kuna vile inavyosema, na kabla hata tuende katika Kiingereza hicho, kuna watu ambao wanajifunza kitu na ni cha kweli na wanajua ni ukweli, lakini vile ambavyo wanavyokitumia. Na kwa mfano, kuna parable moja ambayo Yesu aliitoa, na parable hii inakuwa very controversial, na sitaki kuifunza hapa, nataka tu kuitaja ili hata wewe mwenyewe uende katika vitabu ukafanye nini, ukasome, ujiulize Yesu alikuwa anasema nini, kwa maana watu wametumia parable hiyo kuelezea vitu visivyo. Siku moja Yesu na wanafunzi wake wakaenda hekaluni, wakaketi mahali, wakaangalia vile watu ambavyo wamehubiriwa. Sasa imefika wakati wa kuokota sadaka. Yule ambaye alikuwa kwa zamu akaenda akasimama na kikapu ya kuokota sadaka hapo mbele, watu wakawa wanafanya nini? Wanakuja kuleta sadaka. Sijui kama wao hawakuwa wanapeleka, lakini hiyo sio somo yangu ya siku ya leo. Sijui kama wao mbona hawakupeleka yao hata wao, lakini hiyo ni just a by the way. Wakaona matajiri wakileta pesa, mtu anafunga na ile elastic band anarusha hapo ndani, mwingine anakuja na zake amebebanisha anarusha hapo ndani. Mama mmoja akaja akiwa na pesa ngapi? Ilikuwa copper coins, hata hazikuwa silver, they were copper mbili, akaangusha. Yesu akasema nini?
Huyo ndiye ametoa.
Akasema huyo ndiye ametoa zaidi ya wote. Kwa sababu gani? Mbona alisema hivyo? Alisema hao wengine walikuwa na nyingi lakini wakagawa kidogo, si ndio? Wakaenda wakapeleka kidogo kati ya vingi ambavyo walikuwa navyo wakapeana. Lakini huyo mama Yesu alikuwa anasema hiyo ndio tu alikuwa amebaki nayo. So sijui alipoenda nyumbani kuliendelea aje, lakini watu wanatumia hiyo parable kusema kwamba, na hata imetumika na wale ambao walikuwa wakienda kule ambako mnajua kulikuwa na maafa makubwa. Unaambiwa kwamba Yesu alipongeza yule mama kwa sababu alitoa kila kitu. Hata Biblia inasema hivyo, inasema katika umaskini wake alitoa kila kitu alichokuwa na nini nacho. Kwa hivyo sasa unaambiwa Yesu alipongeza huyu mama, kwa hivyo hata fanya nini? Fanya hivi, Yesu afanye nini? Akupongeze. Unaambiwa utoe kila kitu, na watu wametoa. Na si ajabu kama huku unajua leo ujue. Mtu anaenda anafunga nyumba, anauza kila kitu, anauza shamba, anauza kila kitu, anabaki yeye na nguo amevaa, anapeleka katika hawa watu ambao wanatumia neno la kweli, lakini kwa njia ambayo haifai kutumika hivyo. Hebu soma kwa Kiingereza sasa. 2 Timothy 2:15.
Study to shew thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Yes. Hiyo ya Kiingereza imeongeza mambo kadhaa hapo, mambo kama mawili ambayo inasema kwamba study. Na kitu kikisemekana kwamba ni study, kuna tofauti ya study na read. Kuna watu ambao who read the Bible, anachukua, anafungua na anaanza hapo mwanzo kulikuwa na hiki na hiki, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Yesu, Yesu Mungu alikuwa neno. Unasoma, unafunga, unaomba, unalala. That is reading the Bible. Na Timotheo hakufunzwa hivyo. Timotheo alifunzwa to study. To study the Bible, hata vile yenyewe inasema unasoma hapa kidogo, unasoma pale kidogo, ili uweze kupata the bigger picture. Ukisoma hiyo parable ya huyo mama ambaye tumemzungumzia hapa, ni ile wao watu ambao hawaelezei kwa mbali, inapoanzia na inapomalizia, before na after hiyo parable, kuna mambo Yesu alikuwa akizungumzia. Alikuwa akizungumzia kuharibiwa kwa hekalu la Yerusalemu. Alikuwa akieleza vile ambavyo makuhani wametumia ibada Kukandamiza maskini. Kwa hivyo huyu maskini anapotoa kila kitu, unaweza ukafikiria Yesu alikuwa anampongeza, lakini alikuwa ana prove vile ambavyo watu wametumia neno la Mungu kukandamiza nani?
Wengine.
Kwa hivyo unaona kwamba mama alikuwa anatoa kwa uzuri ama alikuwa anatoa kwa kukandamizwa? Utajijibu hilo swali, usinijibu. Kwa hivyo Yesu alikuwa akizungumzia katika hiyo parable kabla afike hapo na after ametoka hapo, mambo alikuwa akizungumzia ni kuhusu vile hekalu litakavyoharibiwa, kwa maana makuhani wametumia system ya ibada kunyanyasa maskini. Wao wanatoa kidogo, maskini anatoa kila kitu. Sasa hapo unaona hakuna fairness. So hiyo ndio ilikuwa lesson ya Yesu. So wakitaka kusema lesson ya Yesu ni kwamba utoe kila kitu, wewe utaenda ustudy. Don't read, go and study. Usome aliposema hivyo, alikuwa amesema nini kabla aseme hivyo, na alipomaliza kusema hivyo ni nini alisema hapo mbeleni, ili uelewe neno la Mungu. Si kusoma tu maneno yameandikwa, mpaka uelewe alikuwa anazungumza kuhusu nini. Alafu inamaliza kwa kusema hapo katika ya Kiingereza, rightly dividing the word of truth. Unapokuwa ukifundisha watu, unawafundisha neno la kweli vile ambavyo linavyofaa kufundishwa. Si unachukua tu kitu unakainua out of context, alafu unasema hivyo ndivyo Yesu alikuwa anasema. Hata mwenyewe anashangaa alisema hivyo saa ngapi? Kwa maana hakuwa anazungumzia hilo. La pili ni kama ile parable ya Lazarus na the poor, the rich man and Lazarus. Hiyo fungu imetumika, hata nyinyi mnajua vile imetumika, sihitaji kufundisha sana, kwamba mtu akifa kama alikuwa mzuri anaenda mbinguni, wanaanza kukula vitu vizuri. Yule mbaya akifa anaenda kwa moto, anaanza kuchomwa bila kuachwa, anachomwa tu continuously. Lakini kwa kweli ukisoma hiyo neno vizuri, kabla na after Yesu, hiyo neno haikuwa ikizungumza kuhusu hali ya wafu, ilikuwa ikifunza watu kuishi vizuri. Hiyo ndio ilikuwa theme. Hali ya wafu haikuwa inazungumziwa hapo. Hali ya wafu itazungumziwa mahali pengine katika Biblia. Na Yesu hakutunga hiyo parable. Ni kitu watu wa Israeli walikuwa wakitumia kufunza watu kukaa vizuri. Si Yesu aliitunga, hapana. Ilikuwa ni kitu ilikuwa ikisemwa ama ikizungumzwa na walimu wa Wayahudi, na Yesu akaimention ama akaitumia kuelezea hivyo. Kwa hivyo hapo akizungumza kuhusu mtu akifa anaenda wapi, hiyo ni mtu anajijazia mambo yake kwa maana ya tamaa zake mwenyewe. So rightly dividing the word of truth. Biblia ni ya kweli. Usipointerpret vizuri kwa watu utazidi kuwapoteza. Elimu lazima iwe ni elimu ambayo inaeneza ukweli. Katika ulimwengu wa leo, shetani ameingiza mambo mengi sana katika mfumo wetu wa elimu, katika mashule haswa, na hata katika elimu ya nyumbani. Wale ambao mko na TV, kuna vitu watoto wanapenda sana na sio Biblia. Ni nini?
Katuni.
Cartoon. Tulipokuwa na mafunzo ya unabii hapa, sijui nani waliweza kuhudhuria, lakini mwalimu aliweza kufundisha vile ambavyo hizo media ama hizo programs zinavyotumika na watu fulani wenye ajenda fulani kufundisha watoto mambo ambayo si ya kiungu. Na hata mwenyewe ukisikiza kweli utaona kuna ukweli hapo. Mambo ambayo watoto wanazidi kujifunza si mambo ya kiungu katika hizo program ambazo tunazidi kuwaonyesha. Mashule yanapromisiwa either funding ama pesa ama nini ili waingize curriculum zenye hazifai katika mafunzo yao. Hawa watoto wetu ambao tuko nao saa hizi, hawa ambao tunasema ni Gen Z, ukiangalia maisha yao, ukiangalia mienendo yao, haikai ya Kiafrika. Ukiangalia tabia zao hazikai tabia za Kiafrika. Kwa mfano saa hizi hata tukosana na mzee Tuku pale sokoni, siwezi muinulia sauti unless niende niambie mzee mwingine, hebu ende uambie Tuku kuna mahali hatukupelekana vizuri, amwambie. Lakini hawa hata kukupiga, si uliona mwingine alipiga askari juzi, akampiga mpaka akamuumiza. Maana mienendo ambayo wako nayo ni ya kwamba jitetee, haijalishi unajitetea kwa nani, wewe jitetee tu kimwanaume ama vile ambavyo unataka kujitetea. Wanajifunza mambo hayo wapi? Na hata walimu wa literature wametokea sana kusema hivi vitabu ambavyo wanaandikiwa vya kusoma, hizi ambazo wanaita set books. Sijui kama kuna mtu amesikia discussion katika mitandao. Wanasema kwamba unapatia watoto kitabu inaitwa Mstahiki Mea, unampatia mtoto Kifo Kisimani, unampatia mtoto An Enemy of the People, vitabu ambavyo vinavyoashiria kwamba ili kupatikane maendeleo mpaka watu waandamane, mpaka watu wapigane, mpaka damu imwagike ili kutokee mambo mazuri kule mwisho. Alafu unashangaa huyo mtoto akipiga askari. Sasa unashangaa kwa nini na wewe ndio ulimpea kitabu na akasoma? Mshangao unatoka wapi katika serikali saa hii? Mbona Gen Z wanatandika kila mtu? Mbona mshangao?
Tuliwapea vitabu wakasoma, now they are behaving like those books. Alafu sasa tunaenda kwa pale unapata Alfred Mutua anaanza kusema vile ambavyo damu ya watoto ya huyo askari na yule mwenye alikata vidole iko mikononi mwa watoto. Ukisema hivyo wanafurahi, maana wao haja yao ni kutoa damu kama akina Mwelusi na wengine ambao walitoa damu katika set book.
Ndiyo.
Hiyo ndio ajenda yao. Ukisema kuna damu katika mikono yao, wanajua wali succeed. So kesho watamwaga hata nyingine. Mambo kama haya yote yameingizwa katika mashule yetu. Hivi karibuni, juzi tu, tukatokea na discussion kule Marekani, mambo ya gender identity. Ikisemekana kwamba mtu ana haki akifika miaka fulani aseme mimi nasikia yeye ni mvulana, alizaliwa akiwa mvulana, ako na jina la mvulana na ako na kila kitu. Afike mahali aseme leo vile najisikia ni kama mimi ni msichana, ni kama ninasikia mimi ni nini? Ni msichana. Na katiba inamruhusu aanze kuwa msichana, aende hospitali, anadungwa kemikali za kumgeuza. Wengine wanafanyiwa operation ili wawe na sehemu ambazo zinahitajika ili awe hivyo venye amefikiria yeye ni hivyo, na sheria inawa protect. Sasa swali linakuja hapa, huyo mtoto kabla aanze kuona hafai vile alivyoumbwa, hayo mafunzo aliyatoa wapi? Maana hakuzaliwa akiwa na hayo. Na hata watu wazima, wabunge wa huko wanaitanga House Representatives na Senators, unapata mtu anasimama anasema mtu ana haki kwa maana ni mwili wake. Na juzi walikuwa wakitetea abortion rights, I think ilipitishwa, wakisema mwanamke akipata ujauzito mwili ni wake, hahitaji kuuliza baba mtoto maoni, maana hiyo mimba iko kwa baba mtoto, iko kwa nani? Kwa huyu msichana. Kwa hivyo ni mwili wake, akiamua itoke inatoka kesho, na hakuna maswali, na serikali itengeneze clinic na iajiri watu wa kufanya kazi gani, maana ako na haki ya kusema. Sasa hiyo mafunzo yote inatoka wapi? Hawa watoto wameyasoma huko nje katika media, na wazazi kutowajibika kuwafundisha. Na kama mzazi pia ako na hiyo tabia, atafunza mtoto nini? Unapata mtoto mwingine ambaye alikuwa pia katika interview fulani ako na baba wawili. Sasa huyo mtoto kuelewa jina mama na mpangilio wa mama katika nyumba inakuwa ngumu sana, maana yeye ako na baba wawili, mwingine ako na mama wawili. Sasa kuelewa picha ya baba, baba ana behave aje akiwa na boma yake na ni mvulana, atakapokuwa baba atakuwa baba. Sasa huyo anaamua acha nikuwe msichana, maana niko na mama wawili na mimi nasikia niko msichana, anakuwa msichana. Mambo haya yote yanaendelea katika elimu ya dunia hii ama elimu ya shetani. Nilisema sitaita elimu ya dunia maana inaharibu elimu nyingine ambayo si ya mbinguni sana, pia si ya shetani. Na msinielewe vibaya nikisema hivyo. Watu wanaenda kufunzwa kutengeneza stima. Hiyo ni elimu ya mbinguni. Utakuwa na electricians mbinguni.
Hapana.
Lakini si elimu mbaya, maana inakusaidia hapa duniani. So hiyo ni elimu ya dunia, lakini si mbaya. Lakini elimu zingine za dunia hii ni elimu za shetani. Zinafunza watu vitu ambavyo kwa kweli haviendani na mpango wake Mungu. Hebu soma Proverbs chapter 9 verse 10.
Mithali 9 fungu la 10, neno la Bwana lasema, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
10. Inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima.
na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Kumjua mtakatifu ni ufahamu. Hiyo ndio neno la Mungu. Elimu hii yote ambayo tunayoizungumzia, haijalishi uko na degree ngapi, haijalishi uko na PhD ngapi, ikiwa haujamjua Mungu hauna hekima. Ile ambayo uko nayo, you just know things, you know facts. Kwa mfano, unaweza jua ni current ni nini, unaweza jua voltages ni kusema aje, unaweza jua convert voltages na watts na hesabu napiga. Hiyo ni kujua unajua, lakini hekima yenyewe hauna. Na ndio maana nilikuwa nimeanza kwa kuuliza swali. Ukienda pale graduation square ya watu ambao wanapewa PhD, bado kuna mwanaume haja polish viatu, haja brush meno, haja comb nywele na nguo imefungwa ikiwa imeenda juu chini, na kuna nini ya PhD ameshapewa na chancellor, ameketi hapo anangoja kwenda nyumbani. Huyo mtu amesoma ama hajasoma? Na mkanijibu ilivyo kweli. Huyo mtu anajua vitu, anajua facts, kuna vitu anajua na anaweza akaziandika chini kwamba ninajua hiki na hiki, lakini hiyo kitu haijampa hekima, imempa tu kujua. They know, they have knowledge, they do not have wisdom. Na hivyo vitu ni viwili tofauti sana. Unaweza ukajua kitu Lakini kisikubadilishe, kisikupee faida yote katika maisha yako. Na hata kikikupa faida, haitaonekana katika maisha yako. Maybe ataenda afunze wengine ama afanye vitu vingine, lakini yeye maisha yake yatabaki kuwa ni ya mtu ambaye ni mpumbavu. Watu ambao wamefanyiwa hiyo mambo nilikuwa tukizungumzia huko Marekani. Saa hii kuna crisis kubwa sana, na ndio maana nashangaa hata itaisha aje. Maana shida ya Marekani ile kubwa saa hizi ni ulevi wa madawa ya kulevya. Yes, terrorism iko na watu kwenda na najua mnasikia hizi katika taarifa. Jamaa anaamka anaingia shule na bunduki. Anashoot watu bila kutaka kujali, wanakufa wengi, na hivi vitu hufanyika sana. Hata kama haviji katika taarifa za hapa Kenya kila wakati, vinafanyika mara nyingi sana. Ile shida kubwa ambao watakuwa nayo ni kwamba hizo shida ambazo wako nazo saizi hazina mwisho hivi karibuni. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Hawa watoto wadogo ambao walioambiwa ukijisikia wewe ni msichana unaweza enda hospitali ubadilishwe kuwa msichana bila hata kuzuiliwa na mzazi ama mtu yeyote, wamefika sasa miaka 26 na 27 wakarealize kumbe ilikuwa ni ujinga wa utoto nilikuwa nao. Na hata wewe najua wazazi wengine wame experience katika watu ambao wamefika ule umri wa kutofautisha kwamba mimi ni msichana ama mimi ni mvulana. Si kuna kwa na confusion hapo? Kama ni mvulana unaona anataka kukojoa akiwa ameketi, labda yeye ni mvulana peke yake, wakubwa wake wote ni wasichana. Akifika 3 years old, kwa developmental milestone ndipo katoto huwa kanaanza kutofautisha mimi ni girl ama mimi ni nani? Ni boy. Ukianza kuona yeye ni mvulana na anataka kukojoa kama wasichana ameketi, ama kuvaa high heels kama wasichana, maana maybe sister zake tu ndio wako, ana brother, ukimuentertain, umuencourage, huyo mtoto atakuwa msichana akiwa mkubwa na hakuna kitu utafanya. Utampiga, utamchapa akiwa 19 na utamchapa na hata huenda akuchape. Kwa maana unamuuliza nini? Akiwa mdogo alikuwa akijua yeye ni nini? Ni msichana. Kwa hivyo baada ya kuguide hawa watoto huko kwao, wanasema huyu mtoto ameanza kubehave hivi maana amezaliwa akiwa hivyo, na hakuzaliwa akiwa hivyo. Amefika wakati wa kutofautisha yeye ni mvulana ama ni msichana. Alafu katika upumbavu wa watu wazima huko wanasema amezaliwa akiwa confused. Sijui kama mtoto huzaliwa akiwa confused. Watoto hawa wakifika miaka 28 wana realize mimi hakika mimi ni mwanaume, mimi si mwanamke. For real, mimi ni mwanaume. Sasa nimeshadungwa madawa, nimeshafanyiwa surgery, vitu zingine za wanaume zilitolewa, zikawekwa zingine za wanawake. Sasa hata siwezi pata mtoto, siwezi. Anakasirikia wazazi wake, anakasirikia hiyo kisasi ambayo haikuweza kumcorrect vizuri. Huyo mtu utamzuia kukunywa pombe, utamwambia nini asikunywe pombe? Mzee Mremi, mtu akuketisha chini akupea hadithi kama hiyo akiwa ameshika whisky, utampea argument gani aweke whisky chini? Maisha yake ameshaharibiwa, amedungwa makemikali, zingine lazima aendelee nazo, zingine zimemwathiri, hata ako na shida sasa ya moyo, ako na shida zingine za viungo vingine vya mwili, kwa maana ya confusion kidogo tu. Alipofika 3 years wakakataa kumdirect, wakasema amezaliwa akiwa hivyo. Sasa ako katika shida na ameshika pombe. Utamwambia aje aweke hiyo pombe chini? Kuna kitu cha kumwambia lakini si rahisi. So ulimwengu huu umepuuzilia elimu ya kweli kwa kuleta mambo ambayo shetani ameintroduce ili aweze kuangamiza wanadamu. Na hata neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Hekima.
Kungekuwa na mwanaume mwenye hekima katika hiyo nyumba, aone kavulana kanataka kukaa kama kasichana, angekaita kando akaambia haiwezekani, wewe ni mvulana na wavulana wanakaa hivi. Of course inachukua kama wiki mbili tatu before ka adapt na kaelewe vizuri.
Mm.
Wale ambao ni wazazi mnajua ninasema nini.
Mm.
Mtoto akifika miaka 3, kama uko observant, utajua kuna kuanga na ka confusion. Kama wangu alikuwa anataka kukojoa akiwa amesimama, huyo Amanda tunakujanga naye hapa. Ameenda shule, ameona boys wanakojoa akiwa akikuja nyumbani anasimama hivi kwa choo. Sasa anajikojolea. Sasa ukisema amezaliwa hivyo, utampeleka theater afanyiwe operation, awekwe vitu ambazo hakustahili kuwa nazo, adungwe dawa ambazo hazikustahili kuwa kwa mwili wake.
Mm.
Huyo mtoto unamharibu. Na ni confusion tu ya umri. Yeye aliona boys akaona wanakaa vizuri wakisimama na akaamua atasimama hata yeye. So usipomdirect ajue yeye ni msichana hafai kusimama, anafaa kukaa hivi, utazidi kuharibu maisha ya mtoto huyo. Nilianza kwa kuuliza swali, ni elimu gani iliyo bora kati ya elimu ya kwenda shuleni unapata masters na elimu hii nyingine ambayo unafunzwa kimaisha? Ni elimu gani ambayo ni bora, ni form ama ni informed? Nataka kuwapea jibu ya maoni yangu, kwa maana hapa sasa ni kila mtu aende asome aelewe vizuri zaidi.
Elimu hii ambayo ni informal is more important. Na sababu ya hii informal education is more important ni kwa sababu kuna watu ambao wamesurvive na wako sawa bila formal education. Mama yangu hakukanyanga shule ya mtu, lakini akienda kuuza ndizi anajua kuhesabu 1 2 3, hiyo ni basic understanding. Lakini kuna watu ambao wamesoma elimu hii ingine wakaihitimu kabisa, wakawa na madoctorate na ma PhD, na ndio hao unapata surgeon na understanding yake akiingiza mtu theater kumbadilisha kutoka msichana kuwa mwanaume, na ako na doctorate na ako na ma PhD, na hataki kujua kutatokea namna gani, bora amelipwa. Ukiangalia corruption ambayo iko katika ulimwengu wa siku ya leo, ufisadi, corruption, hao wote ni watu ambao wameweza kuhitimu. Mtu amesoma, amepata CPA, ako na masters na madegree zake kadhaa, yeye ndiye amesimamia idara fulani katika serikali, kama hii ya agriculture. Na sitaki kuzungumza zaidi, lakini hata wewe uniambie, unapokula pesa ya mkulima anaenda kupanda mahindi na mchanga, wewe unafikiria kutatokea nini kama umesoma kweli? Sitaki kusema ni nini, lakini I'm quoting news, maana unajua unapozungumza katika public kama hapa unafaa ukuwe careful, kwa maana pia kuna watu ambao wangependa kukupeleka kotini, lakini ukinipeleka kotini mtaenda hapo na Citizen, maana ni Citizen walisema, si mimi. I'm just quoting things that are in public domain, si ndio? Unapopatia mkulima mchanga aende apande nayo mahindi kama top dressing, sijui kama inaitwa top dressing ama inaitwa namna gani. Wewe kwa akili yako unafikiria kutaenda aje? Hata jua. Unajua kuna vitu vingine ambao hata wewe mwenyewe unafaa ujiulize, nikidanganya hivi kutatokea aje? Hauoni mkulima ataona mahindi imekuwa yellow, aone hii mbolea ilikuwa na shida. So watu ambao wamesoma elimu ile wakapuuzilia elimu hii ingine ambayo inafunza mtu maadili, kukaa vizuri, elimu ya common sense, common logical reasoning. Hao ndio watu ambao unaona wame neglect mambo ya jamii, hawajali. Unapata mtu pesa inatolewa, na najua hizi policy bado mnazidi kuzisikia. Wewe ni kiongozi katika serikali. Kuna jamii ambayo haipati chakula kwao, watoto wanalishwa shuleni. Hiyo pesa ya kulisha watoto shuleni ukiiondoa, hiyo jamii itakuwa namna gani? Hiyo pesa ukiisave, unaona kama itasaidia nchi sana ama kutakuwa namna gani? Hata nyinyi fikirieni mniambie. Elimu ile ambayo inafunza formal education, ukisoma hiyo utilie maanani, usahau hii ingine, unakuwa mtu ambaye haeleweki. Maisha ambayo unaishi si maisha ya kawaida. Tutapokuja katika afternoon session, maana nimemaliza, wahudumu wenzangu mnaweza kuwa mkirudi hapa mbele, ingawaje sioni mzee Njoroge anaweza kuwa akitafutwa, sijui, oh, yuko hapa. Wakati wa jioni tutakuwa tukizungumzia shida za elimu hii ambayo ni ya kishetani, the problems of ungodly education. Ni hasara gani tumeingia kama dunia, hata si kanisa. Tutakuwa tukiangalia kanisa katika mtazamo wake pia, lakini elimu hii ambayo tumeletewa, elimu ambayo ni ya kishetani, si ya kiungu, imetupeleka hasara gani? Na je, kama kanisa ama kama washiriki tunafanya nini kuhakikisha kwamba elimu ya kiungu haipotei? Maana imeanza kupotea. Ukiangalia vile ambavyo tulivyoanza mpaka sasa vile tulivyo, watoto wa washiriki unafikiria wako wa maandamano ya Gen Z? Hakuna mtoto msabato alikuwa maandamano ya Gen Z. Kuna mtu anaweza simama aseme hivyo? Kutakuwa kulikuwa na kadhaa walikuweko. So uniambie, wanaposoma hivyo vitabu ambao tumesema wanasoma shuleni, nani atakayemuelezea kwamba neno la Mungu alisemi kwamba umwage damu ndio kutokea mambo mazuri? Ni nani atakayewaeleza hivyo? Kama wakija nyumbani, wewe hauko nao, kazi yako ni kuwatafutia mwalimu wa kukuja kuwafanyia tuition na zile zile vitabu za Mstahiki Meya ndio anafanyia nao tuition nyumbani. Wewe unatoka unaenda kazini, hauongei na mtoto, hata ajui baba anaongeanga aje akiwa amefurahi ama akiwa amekasirika. Umeachia mtoto mwalimu. Elimu ya kweli, watoto hawa watafunzwa na nani? Na elimu hii ambayo tunayosema ni elimu ya dunia, si elimu mbaya. Kila kibaya ni elimu ya kishetani. Kwa hivyo wacha mtoto wako aende shule afunzwe chemistry, maana itamsaidia. Wacha aende afunzwe physics, maana itasaidia. Lakini akija nyumbani akiwa amefunzwa evolution theory, mkalishe chini mwambie hakukuangi namna hiyo. Haya ni maoni ya mtu mwenye alikaa chini Akiongozwa na roho wachafu wa shetani, akasema Mungu hakuumba, vitu zilijiumba zenyewe. Hata unaweza hebu mwambie angoje ndizi itokee hapo aone kama itatokea. Ati vitu zilitokea tu zenyewe bila kitu yoyote kuziuliza. Haiwezekani. Kwa hivyo elimu kama hiyo mpaka kuwe na guardian wa true education ambao ni sisi. Usiposoma uelewe ni kwa nini shetani analeta mambo kama haya. Na nasema tena, watu wajifunze unabii. Kwa maana usiposoma hivyo hautaelewa ni kwa nini shetani anakuja na mbinu za kujaribu kuonyesha kwamba Mungu hakuumba, vitu zilijiumba tu zenyewe. Maana ukitoa uumbaji, Mungu si Mungu tena. Na hata yeye mwenyewe anasema, niliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yangu na mimi, ili mpate kujua mimi ndiye Mungu wenu. Amri ya saba ni ya uumbaji. Siku sita niliumba, siku ya saba nikapumzika. Ukitoa uumbaji katika CV ya Mungu, basi Mungu si Mungu tena. Anakuwa tu mzee kama sisi. Kitu ambacho kinachofanya Mungu kuwa Mungu ni kwamba aliumba. Na hata Revelation inasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana aliumba nini? Mbingu na nchi, chemichemi za bahari na hizo vitu zingine zote, yeye ndiye aliyeziumba. If we are not guardians of true education, tutabaki na generation ambayo haiambiliki, hawasemezeki, hawajui kitu, hawaogopi mtu. Kuna yule jaji ambaye alikuwa anaendewa mara nyingi sana na yule aliyekuwa ni mjane. Kuna vile Biblia inavyomdescribe. Inasema alikuwa hamuonei haya mtu wala hamuogopi nani? Mungu. Mtu wa aina hiyo ni mtu wa kuambia nini sasa? Hautamwambia hii jambo inakuweka aibu, maana haogopi watu. Kama ni tabia mbaya anafanya sokoni, utamwambia kwani hata huoni haya, utakubunya ndoni. Yeye ananga hiyo. Ama afanye kitu mwambie haki hata ogopa Mungu. Yeye hata Mungu hana habari. Sasa mtu kama yule utamcorrect, utatumia nini kumapproach? Tusipo safeguard hii elimu ya kweli, elimu ya mbingu, tutabaki na generation ambayo inakaa hivyo. Watu ambao wakitokea hawaogopi mtu, hawaogopi Mungu, wako tu hivyo. Hakuna njia ya kuwa restrain. Let us safeguard this true education. Na Mungu azidi kutubariki.